Naitwa injinia, mhandisi pekee naishughulikia miundombinu yote ya Mgundi. Unaponiona mimi popote pale, ujue mitaa iko nyuma yangu. Shughuli zote, iwe shida, raha, sherehe, karaha, sijui nini, mimi ndo nashughulikia huku mitaani kwetu, na ndio maana naitwa Injinia Kamshange. Leo niko Kijiwe Pesa leo. Hawatunzani watu leo huku wala hawakopeshi, ila unaambiwa hiki Kijiwe Pesa kuna mtu mmoja anafanya kazi 100. Shughuli gani hasa hizo? Mimi mwenyewe nimestaajabu. Ana mikono mingapi? Nisistaajabu peke yangu, ndugu yangu usiondoke, Mgundi ndo umeanza. Unaponiona mimi mitaa iko nyuma na ndo ninakwenda hivyo. Karibuni niwahudumie.
Kuchamba 300,000, kwenye msiba 350,000. Kama una dada, una ndugu, na kwenda mimi na vyombo vyangu, na kupikia, na kusevia, naanza kulia, naanza kukuoshea maiti yako. Ukitoka hapo tena 300,000 yangu mfukoni. Kwanza malipo afu tena baadaye kazi.
Kwa hiyo hapo huyo mtu aliofiwa ndo atajua yeye safirisha au azike hapo hapo.
Atajua yeye kama kisafirisho natangisha kitabu.
Kitabu cha nini sa msiba sio wako?
Sasa sinamsaidia. Ukiona watu wengi hapa hawana ndugu hapa, wanatoka huko Iringa, Morogoro, Mbeya, Musoma, Mwanalumango
Tena wengine mpaka nchi za nje siku hizi.
wanakuja na leo nao paka wa Kongo hapa nimewasafirisha leo. Na kufulia nguo zako wewe mfiwa, na kupikia na vyombo vyangu, na kusevia na vyombo vyangu, masindishi kila kitu. Nikimaliza hapo na kusafirishia msiba wako. Lakini 300,000 yangu pale mfukoni. Na mwenyewe ananiogopa, napigana mimi kama Tyson.
Sasa unafanya kazi ngapi?
Napigana, nafanya kazi nne. Kazi ya kwanza UMC, ya pili kupika, ya tatu mapambo, ya nne ukininyima kazi zote nenda kutengeneza mashada Temeke hospitali, watu hawafi. Yaani sikosi kazi kwa siku.
Kuchamba hujaingiza.
Unaona hiyo kuchamba hiyo, yaani hiyo ndio ya tano inakaa pembeni hiyo. Yaani mtu akinianza mimi naziwasha. Yaani sina mbambamba. Na wala sikuogopa. Ukaenda polisi mimi ndo defender. Na ukaenda polisi ukajipange wenyewe kitu kwa kitu ananijua kwamba huyu mama mnamuweza. Kwa hiyo mimi ndio shughuli zangu, lakini ni mtu mzuri tu.
Mama Njechele mtu mzuri, lakini ukimuingia kwenye anga zake ukamkuta amekaa ametulia, hapo ndo utafurahia show.
Na wanaume wengine hawa wanazalisha sana watoto zetu alafu hawahudumii, wanawapa mimba. Sasa hao kazi wanayo. Ndio nachamba kweli kweli. Yaani nawachamba, yani sio siri. Kwa nini umpe mimba mtoto wa mwenzako usimlipe wakati mimi mwenyewe sio muuni? Mimi show za mabwana sina. Useme mwanamume tuje unitongoze, kazi unayo. Yaani sitongoze.
Wanataka kuchune au?
Yaani sitongozeki, naambia kabisa. Mimi kazi yangu kutafuta, sio show za mabwana sina. Uliza dunia, yani uliza mtaa mzima. Alafu ananipenda mama yao, sio mlevi, siendi kwenye mabaa, siendi kwenye mastarehe ovyo ovyo. Yaani ukinikuta mimi ushungi sala tano. Yaani ndio hicho anachonipendea. Yaani show za kijinga sina. Lakini mtu akileta upumbavu, nampaka hapo hapo, kazi anayo.
Kwa hiyo swala zima la kwamba baba ambao walei watoto, mara ya mwisho umeenda kumchamba baba, yani mtaa gani umeenda kuchamba baba ambaye alei mtoto? Na ilikuwa nini hasa?
Amempa mimba afu tena kamwacha muhudumii. Sasa unahudumia unatafuta nini? Na yule mtoto wa watu atakula nini? Ndio nikaenda kumchamba. Sasa hivi anapeleka huduma.
Tena peleka.
Sasa pia kama hajakuletea nite, tumempeleka ustawi wa jamii.
Basi wewe kiboko.
Kazi anayo.
Na mtu kanikosea nataka unichambie.
Nani huyo mtu?
Shika mic.
Mwanamke mwanamume?
Mwanamke hana mume.
Ana mume ana? Angekuwa na mume angemchukulia mumewe ili akili mkae sawa. Kwa sababu ukimchukulia mumewe ina maana hana yule tena malingo. Unaambiwa mzuri kushinda mimi. Upo.
Au unamwogopa?
Nimuogope ana nini? Nimuogope huyu ana nini? Wala mimi simuogopi. Tena mwambie simuogopi mara 100. Mwambie kama anaweza pande daladala anifuate. Na kama anashindwa nimtupie nauli. Umenielewa? Na kama yeye mwanamke ameumbika, mwanamke pambana na mikopo. Usipambane na mwanamke mwenzio usiokuwa na akili. Upo nyonyo. Mwanamke kutafuta sio kutafutana. Tena mwambie kabisa viguu vimemkauka kama mbwa BP. Mwambie mwanamke asiokuwa na shepu, mwanamke asiokuwa na ajira, mwanamke asiojiamini. Kama anajiamini mwambie aje kwangu. Nakopesha hela za riba, ulipe usilipe kimpango wako. Sitegemei kuongwa kwa mwanamume wa mtu. Upo nyonyo. Habari ndio hiyo.